Na wakati watu wanakosea rais ama kiongozi yote, laana inaanguka. Na ndio maana utapata watoto wanaume wanatembea na wanaume wenzao wanaitana wapenzi. Watoto wa kike wanatembea na wakike wenzao wanaitana wapenzi. Nchi ambayo haina hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa na tabia kama hizo. Nchi ambayo haina ulezi bora inakuwa na tabia kama hiyo. Tujiulize maswali kama wazazi. Tujiulize maswali kama viongozi wa siasa. Tujiulize maswali kama viongozi wa dini. Wapi ndo mvua ilianza kutunyeshea? We cannot raise a generation that disrespect the authority. Rais wa nchi ambaye amechaguliwa ni rais ambaye anatambulika na mamlaka ya mbingu na ardhi. Na wakati watu wanakosea rais ama kiongozi yote, laana inaanguka. Na ndio maana utapata watoto wanaume wanatembea na wanaume wenzao wanaitana wapenzi. Watoto wa kike wanatembea na wakike wenzao wanaitana wapenzi. Nchi inakuwa kama Sodoma na Gomora. Nyinyi mnacheka tu mkiona, president karushiwa viatu, president watoto kwa watusi. Mnasahau ya kwamba mnalea mnyama ambao itawakula kesho. Wewe utafikiriaje leo hii mtoto anatusi president, anapiga president, alafu kesho anakuja na mwanaume mwenzako anakuambia kwamba baba, nipe mali yangu, mimi nimeoleka na mwanaume ako na ndevu kama mimi. Utasikiaje?
Tese vibaya, tese vibaya.
So there is much behind. Ni hamuoni kwa macho ya kiasili, lakini kwa macho ya kiroho, watu ambao wamechaguliwa kama sisi, ambao tuko na jicho ya tatu, ambao hatukuzaliwa, si tulikuja tu, si tujazaliwa shehe. Unajua si tujazaliwa, mimi sijazaliwa kabisa. Mimi niliingia hii duniani, sikuzaliwa.
Cassypool.
Mimi sijazaliwa.
Kwenye interview ya mwisho uliniambia the same same thing.
Mimi sijazaliwa, nimekuja nikaingia duniani.
Jicho la tatu.
Kuzaliwa inamaanisha kwamba mama yangu alinisukuma akalia kwa uchungu.